Kamtafuteni Ally Kamwe atajibu vizuri. Nayo klipu yake moja Ally Kamwe anasema timu itakayofuzu robo finali mashindano ya CAF ngapi? 2 au 1?
Ni moja tu.
Tayari au bado kwa mazungumzo yake? Unajua ngoja mliponiuliza, tegemeeni majibu kutoka kwangu. Nyinyi ndo waandishi mlimhoji Ally Kamwe wakati akisafiri akielekea wapi? Akielekea Mauritania.
Mauritania.
Alisema timu itakayofuzu katika mashindano ya CAF robo finali ni ngapi?
Moja.
Tayari timu imeshafuzu haifuzu. Kwa hiyo Ali ameungana na mimi. Lakini sio mimi tu, mtafuteni mchungaji aliyemwombea Dube. Alisema timu itakayofuzu katika mashindano ya CAF robo finali ni moja, tayari imefuzu haijafuzu?
Kwa hiyo unapitana na wewe humo.
Ngoja. Unajua nyinyi msiniulize mimi maswali kwa mtego. Maswali mnaniuliza majibu amenisaidia ndugu zangu mapema kabla nyinyi hamjaja kuniulizia. Je, Ali hajasema?
Alisema wakati wao wanaenda
Wakati alisema timu ngapi zitafuzu katika mashindano ya nani yanayoandaliwa na CAF?
wanakwenda kutafuta tiketi ya kufuzu na wao ndio timu pekee watakaofuzu.
Timu iliyofuzu ipi? Kwa hiyo nendeni mkamwambie timu aliyotabiria moja tayari ishafuzu.
Timu walioitabiria
Moja ishafuzu. Na timu ile imetabiriwa watu wawili. Mdogo wangu namkubali sana na mheshimu sana Ally Kamwe ametabiri vizuri, na yule mchungaji aliyokwenda kumwombea Dube naye alitabiri. Kuna mchungaji alitabiri hivi, ndio yule au sie?
Ndio yule.
Aliyesema kwamba timu itafuzu
Na itafika mbali.
ngapi? Timu moja.
Kuna timu itafika mbali.
Tayari hiyo timu ishapatikana.
Swali langu ni kupigwa wewe viboko.
Timu ishapatikana, unampigaje mimi viboko?
Viboko lazima upigwe wakifuzu.
Na nani je?
Wakifuzu.
Kwani wakifuzu inatokea wapi?
Wenyewe wanakuambia tayari.
Wakifuzu inatokea wapi? Kwani kuna timu haijafuzu?
Tayari kuna timu tayari ishakwenda.
Kwani kuna timu haijafuzu?
Tayari kwenye kombe la shirikisho watu wamesha.
Semeni timu iliyofuzu ipo ya mjukuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjukuu wake anaitwa Samia. Simba mwenzangu. Semeni timu ya mjukuu wa rais imefuzu robo finali ya mashindano ya shirikisho barani Afrika. Nchi bado iko salama katika mashindano ya kimataifa. Moja tu yenye kuweka nchi salama, Simba Sports Club, the big team. Semeni na neni mkawaambie wale mashetani wale mashetani wale wadanganya watu kwamba Simba hawezi kufuzu kwa sababu ana pointi 9, atafuzu mwenye pointi 4.
Ma?
Nendeni mkawaambie nyinyi mashetani mmewadanganya watu.
Kwa hiyo wewe unaona kabisa hapa kuna alama watazipoteza katika dimba la Mkapa.
Mwenyezi Mungu akalitoa lile ambalo alilopanga na inshallah Mwenyezi Mungu akafanya lile ambalo aliamua kulifanya inshallah.
Wakifuzu ameamua.
Nani wewe?
Wakifuzu Mwenyezi Mungu.
Shehe, shehe. Mtoto na mimba, shangilia mtoto. Mimba anaweza kutoka paka nyau nyau nyau. Wewe hujui maajabu yapo?
Kuna maajabu.
Mke wangu ana mimba sawa, kaenda hospitali ndo
Tayari
Football yote inaweza kutokea, lakini kubwa nasema kwamba lazima tuwashukuru sana wachezaji wa Simba, tuwapongeze sana, kazi wamefanya nzuri, jitihada ilikuwa hali ya juu sana, wamekwenda kuipambania timu. Nafikiri kile cha kwanza kilichotakiwa kimeshapatikana. Kuna namna ambavyo timu yetu inakwenda qualify robo finali, lakini cha pili tulichobaki kubwa kusubiri sasa hivi kuona timu inakwenda kufanya vizuri zaidi, kuwa watu wa kwanza katika group, kwa sababu ina malengo mazuri unapokuwa mtu wa kwanza katika group. Na inshallah kwa ukubwa wa Simba, hadhi yetu sisi ni kwenda kuongeza group. Kama tulaigi kuongoza group lina Al Ahly na AS Vita tukawa namba 1. Hatushindi kwenda kuongeza group ambalo lina Constantine, lina Bravo na sijui XX9 ile unajua wenyewe Sfaxien, hatushindi kuongoza. Kwa hiyo kikubwa niwaombe mashabiki wa Simba, naamini kwamba timu inshallah kesho alfajiri itaingia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Msemaji wetu atatoka hadharani kutangazia viingilio, na tumuombe tu Madam CEO na management ya Simba mapema tuwatangazia viingilio. Kuna namna ambavyo kila mshabiki wa Simba anapata nafasi kuja kushangilia timu yake na kuja kuisupport timu yake.
kuna namna ya kivispika msimu huu tuitarajia kwamba mtakwenda kuongoza kundi.
Tunakwenda na kispika kuongoza kundi. Kispika kipo waandishi.
Amwache utaratibu wenu.
Tunamsubiri master plan Ahmed Ally Arudi. Anatamba sasa hivi mzee mwenzangu.
Anatamba.
Ahmed Ally jana mimi nimemuona kanenepa na uzito umeongezeka. Na uzito umeongezeka. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu inshallah. Tutakutana Jumatatu. Mnitafuta Jumatatu kama ya leo.
Kisugu, mimi nataka nizungumze kitu kimoja kwa kulimalizia hili. Unaipenda Tanzania uipendi?
Naipenda
Unampenda Mheshimiwa Rais umpende?
sana, nampenda
Mama Samia na jopo lake zima bila shaka.
kabisa kabisa.
Unamuunga mkono kwenye swala zima la tasnia na michezo?
Juzi ametoa zaidi ya bilioni 286. Unajengwa Samia Stadium Arusha. Ametoa zaidi ya mabilioni ya pesa kufanya ukarabati katika uwanja mkuu wa Benjamin Mkapa. Ametoa pesa nyingi ya kutengeneza kituo cha kisasa Kizimkazi Zanzibar kule. Kwa hiyo mimi namuunga mkono, ameunga na jopo lake zuri na kwenda kutoa sapoti kubwa ya michezo, na tumefanikiwa kwenda kupata mashindano ya chani ambayo 2027 ya AFCON na mashindano ya chani. Lakini nenda kamwambie Mama Samia, Kisugu anasema mwanao katika swala la vilabu uzalendo hana. Maana yake najua ndio swali utaka kwenda kuuliza.
Ndio nilikuwa nataka huko
Mimi nakujua wewe akili yako.
turejee huko Kisugu.
Mimi kwenye vilabu uzalendo sina.
Kama unamuunga mkono
Nasema hivi, mimi kwenye vilabu uzalendo sina. Ili tukitaka uzalendo kwenye vilabu kuna mambo mawili tufanye. Cha kwanza tukafanya utaratibu vilabu vyetu kila linapocheza tupige mwimbo wa taifa tukiwa na wachezaji wageni ndani yake. Cha pili tuwakataze wachezaji wageni kuvaa bendera za nchi yao pindi wanapocheza kwenye vilabu vyetu. Mimi nitaunga mkono taifa.
Lakini swala la kumuunga mkono mama kwenye vilabu,
Vilabu mimi simo. Mimi naunga mkono timu ya taifa ya Tanzania bana.
maliza hapa kwa wana Simba basi.
Tukutane Jumapili inshallah kwenda kuisupport timu yetu.